Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mada nzuri ambayo nataka tushare kidogo. Leo kuna mada inayosema hivi kwamba ukiona ishara hizi tano, basi jua mwanamke hakupendi ila unajipendekeza kwake. Inawezekana kwenye maisha ya mahusiano ifikie hatua sasa uhisi kama wewe umekuwa ni kupe kwa mpenzi wako. Unakuta ni mwanaume na amepata msichana, lakini sasa yule msichana haoneshi kabisa response ya kile kinachoendelea kinachoitwa mapenzi. Mapenzi ni mawasiliano, mapenzi ni makubaliano, mapenzi ni pande mbili. Sasa inapotokea upande mmoja tu ndo ukawa unahusika kwa 90% au 100, lakini upande wa pili umerelax, na maana yale sio mapenzi bali ni maumivu. Sasa ukiona hivi mwanaume, stuka mapema, kwa sababu unatumiwa, unachezewa, unapotezewa muda. It's better ufocus sehemu nyingine au utafute mpenzi mwingine. Tofauti na hapo utapoteza wakati wako. Sasa hebu angalia haya mambo matano, ukiyaona kwa mpenzi wako ambaye unahisi ni mpenzi wako, basi jua oh, no, this is not. Ishara ya kwanza kabisa, unashangaa hakupi muda kabisa. Ukiona ni unahisi ni msichana ambaye unampenda, lakini yeye kila wakati ukiwa unamhitaji anakwambia niko sehemu fulani, niko busy, nina shughuli ya kufanya. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki, mwezi. Sasa unajiuliza, hivi huyu kweli nimependa au ana mambo yake? Ukiona hivyo, inawezekana ana wapenzi wengine au ana mambo yake, yuko busy na mambo, au hajavutiwa na wewe kabisa. Kwa hiyo it's better uchukue maamuzi mapema. Tofauti na hapo, just unajipendekeza alafu utapoteza muda. Lakini ishara ya pili hii hapa ni kwamba unashangaa hataki umguse wala hataki akuguse kwa namna yoyote. Ukiona ni mpenzi wako ambaye unahisi ni dada kweli umempenda, lakini eti kumgusa tu hata mkono tu, anasema usiniguse bana, usiniguse bana. Sasa unajiuliza, hivi mimi ni mchafu kwamba nikikugusa nitakuchafua? Kwa ni maswali mengi yatakuja akilini, unajiuliza what's going on? Lakini uhalisia wa mambo ni pale kwamba yeye hakupendi, hakuthamini wala hakujali, hajali hisia zako, hivyo yani haupo kwenye akili zake. Kwa hiyo ukiwa unamgusa ni kama vile unamforce, kama vile unambaka, lakini pia hataki kukugusa. Sasa ukiona ni hivyo, jua hakupendi, ila bado unakuwa ni king'ang'anizi kwake. Lakini ishara ya tatu, unashangaa anakaa kimahaba mbele za wanaume wengine. Unashangaa mpo wote, umekaa na wanaume wengine, lakini wengine anaonyesha hali fulani ya mahaba, kulegeza macho, kuna vitimbwili timbwili fulani anavionyesha, kuna ishara fulani mwanamke akivionyesha kwako, ujue yes, huyu anavutiwa na mimi kimahaba. Lakini ukiona hivyo vyote anavionyesha wanaume wengine na wewe upo tu, wewe amekukazia sura, lakini muda mwingine anakukasirikia, muda mwingine anakutolea maneno makali. Sasa ukiona hivyo, jua unajipendekeza, unapoteza muda, utachoka. Bora it's better uangalie sehemu nyingine, move on na maisha. Lakini ishara ya nne, unashangaa hataki mzungumzie jambo lolote kuhusu future yenu, labda masuala ya ndoa, masuala ya watoto, masuala ya maisha yako kwa ujumla, masuala ya maisha yake, familia zake, familia zako. Yaani hilo jambo hataki mligusie kabisa. Issue mnayozungumzia ni issue ya kawaida, au salamu, hi hi, mambo, I miss you, I miss you, basi it's okay. Lakini je, kama hautaki kuzungumzia swala lolote kuhusu maisha yangu, maisha yako, future yetu, ndoa, mambo yote yanayotokea kwenye familia. Sasa what is this? Ina maana mtu hayuko interested na wewe. Mtu ambaye yuko interested na wewe anaguswa na kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Sasa kama haguswi kwa kila kinachoendelea kwenye maisha yako, hususan vile vitu vya msingi, jua huyo hakupendi kaka yangu. It's better uchukue time, angalia sehemu nyingine au move on na maisha yako. Lakini ishara ya tano, unashangaa atakudanganya kila wakati. Yaani utakuwa ni danganya toto kila wakati. Oh, mimi niko sehemu fulani. Ukimuuliza, oh, leo dia nataka tukutane sehemu fulani au tuzungumze kitu fulani, kuna issue fulani nataka tufanye. Ah, mimi niko busy sasa hivi. Ah, niko nini? Unashangaa na kuambia uongo ambao ni live. Anaweza kuambia sasa hivi niko Mlimani City au niko wapi, lakini ukifuatilia kumbe yuko ndani tu pale. Sasa ni uongo ambao yani ni uongo wa dhahiri, kwa sababu anajua sina cha kupoteza.
Hata kama nikimdanganya kwani atanifanya nini? Simpendi, simjali, simthamini. Kwa hiyo mstuka kaka yangu, zingatia haya, yaangalie kwa mpenzi wako, angalia kwa mchumba wako, gundua ishara mapema. Tofauti na hapo utapoteza muda, utapoteza fedha, utapoteza nguvu, utapoteza wakati wako, utapoteza vitu vya thamani kwenye maisha yako. Kumbe umempenda mtu asiyekupenda. Kumbuka, kumpenda mtu asiyekupenda ni kama unampigia mbuzi gitaa, au kumpenda mtu asiyekupenda ni kama unapiga ngoma kwenye maji. Hii ina maana unachosha nguvu, unachosha muda, unachosha wakati, unachosha fedha na hakuna matokeo yoyote. Ni nani anahitaji kufanya kazi isiyokuwa na malipo? Tafakari, chukua hatua. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Asante kwa kuendelea kuwa mtazamaji wa channel hii. Nawapenda sana and I want you to be a great, great, great guy. Thank you for watching.